Natuma nyoka wangu. Ogopi hata nyoka wangu.
Sasa ngoja nipoze moyo, ngoja nipoze moyo.
Kwani hujapika? Kwani hujapika? Wewe. Hujapika? Mama amevaa suti.
We Debora, we mdogo wake Mengi nini?
Nilikuwa na watoto wako.
Wako wapi sasa?
Wakati wanatoa kafara ya damu.
Nini?
Wakanyonga watoto wako.
Maskini wanangu.
Mbona unatuangalia sana mimi na rafiki yangu Kinyonga?
Hapana, sio kwamba nawaangalia,
Ila
kuna muuaji alitaka kuniua, lakini anafanana na huyu mkaka.
Huyu atakuwa anafahamu wapi mtoto wa mfalme alipo, maana naona ana wasiwasi sana.
Jamani, huyu mtu atakuwa afahamu alipo.
Ingia ndani.
Singi.
Kuingi?
Nimekuita maadamu anahitaji kuoga. Kama unavyojua hali ya kijiji chetu, ameogopa kwenda kisimani peke yake.
Habari ndugu washabiki wote, wadau wa Kinyonga Masauti au Kinyonga Again. Naitwa Kinyonga Masauti, niko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya series hii ya Kafara ya Damu. Nadhani unaweza ukashangaa kwamba kwa nini unaona kuleta series mpya ya Kafara ya Damu hali ya kuwa ya Kisasi haijaisha. Series hii ya Kisasi cha Mtoto wa Msukule imepata changamoto. Kompyuta ambayo ilikuwa imehifadhi sini imejiflash, hivyo sini zote zikawa zimepotea. Hivyo tunaomba radhi sana washabiki wetu na washiriki walioshiriki kwenye series ile, wengi wamesafiri, wameomba likizo, wameenda mikoani, hivyo ni paka warudi. Kurudia sini hizo ambazo zimepotea ni changamoto, kwa sababu washiriki walioshiriki wamesafiri. Hivyo tukaona tusiendelee kukaa kimya, tuwaletee series mpya. Mungu akijalia wakirudi, bila shaka series hiyo ya Kisasi itaendelea pale pale ilipoishia. Ilikuwa imefika episode ya 11. Hivyo kwa sasa tumewaletea series hii ya Kafara ya Damu. Ni nzuri, naamini mtaipenda. Kama huja subscribe, subscribe ili itakapoanza kuruka series hii ya Kafara ya Damu uwe wa kwanza kuipokea. Share, like, comment. Usiache kuendelea kutufuatilia, usiache kuendelea kutusupport. Sisi bila nyinyi hatuwezi, sisi bila nyinyi hatuwezi chochote. Tunaomba muendelee kutusapoti washabiki wetu. Asanteni sana kwa kuwa mtaendelea kwa pamoja nasi. Asanteni sana.
Ameogopa kwenda kisimani peke yake.